Amekwisha kwanza mpira kwake Baraka Ticha. Ticha anaangalia cheze na nani? Ticha anapitiwa kule mbele kumtafuta Jembe. Ambamba kuna anagonga pale kwa kichwa maridadi, mpira kumtoa Gerard. Anakataliwa pale mpira. Baada ya kugonga kule maridadi kwake Lukaku. Anacheza kwake Peter Manyika. Manyika, Manyika, Manyika amekwisha kwanza kwake Gido Gido. Gido Gido anatuliza ule mpira, angalia cheza na nani Gido Gido. Cheza kwake Jeremy Amisi anatuliza pale. Safi tu. Anaangalia cheza na nani kule Jeremy. Anaiweka pale kwake Ima. Ima anazunguka pale maridadi sasa. Cheza kwake Jeremy, lakini anatoka pale Gido. Gido anagonga kule mpira mrefu ambamba kule bado pale pale. Kama pale mlango maridadi kabisa pale. Steven Bahati. Kisha kuanza penyeza kule kwake Gervas. Gervas anaiweka pale kwa pale maridadi, anatoa ule mpira. Moja mbili tatu, anagonga kule mpira maridadi kwa Emmanuel Atanasi. Gonga pale kwa kichwa. Bado anapenyeza kule. Piga tikita kazura la katendwa lakini bado. Shamba kule maridadi Ticha. Cheza kule maridadi Baraka. Gonga pale kwa kichwa, anausindikiza ule mpira. Penyeza kule maridadi sasa Jembe. Jembe, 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 Jembe.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoshuhudia mchezo kati ya Bulyaheke pamoja na Bangwe, na Bulyaheke imekubali kupigwa kichapo cha goli 1-0 katika robo fainali ya tatu ya mashindano haya ya Shigongo Cup. Moja kwa moja tunaenda kuzungumza na kocha wa timu ya Bangwe, yeye anazungumziaje mchezo huu? Brother, mambo vipi?
Bwana kwema. Kwa majina naitwa Pasco John, kocha wa Bangwe Simba Sports.
Kuingia hatua ya nusu fainali kwenye mashindano haya ya Shigongo Cup, unazungumziaje mchezo wa leo? Ugumu ulikuwa wapi? Nini ambacho umejifunza na unazungumziaje mashindano kwa ujumla?
Bwana, kwanza wale yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetoka vizuri. Haikuwa ni safari ndefu na hatua tuliofikia bado hatujakata tamaa, tunaendelea kwenda mbele. Ninaamini mechi inayokuja nusu finali tutakutana mchezaji timu ya kesho itakayoshinda tutaingia finali, Mungu akisaidia, ila natamani nichukue kombe.
Kwa mashindano hayo kwa ujumla unayatazamaje?
Mashindano natazama vizuri, ndugu mheshimiwa mbunge ameandaa vizuri, ametengeneza mazingira ya vijana kujionyesha vipaji vyao walivyonavyo na hatimaye kufikia malengo ambayo nitegemea siku moja waonekane kwenye nafasi ya daraja la tatu, daraja la nne, hata ligi kuu siku zingine kwa kupitia mashindano yake.
Ushindani ukoje kwenye mchezo huu wa leo wa robo fainali?
Ushindani ni mkubwa sana, kila timu inatafuta nafasi basi pamoja na ugumu wa mechi, lakini basi matokeo tunayopata tunaridhika. Tuomba ni kwamba waongeze bidii kila mwaka, mashindano haya wangependeza yakawepo ili kuandaa vipaji vya vijana. Wanaomba kila mwaka wafanye tukio kama hilo.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaye kapteni wa timu ya Bangwe ambao wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Bulyaheke. Yeye anazungumziaje mchezo huu wa leo? Brother, mambo?
Safi sana.
Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, wapinzani walikuwa wamejiandaa vizuri, pia na sisi tulikuwa tumejiandaa vizuri, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumepata matokeo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ushindani ulikuwaje na wapi ambapo mmewazidi wapinzani wenu?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa, ila wenzetu wamejisahau kidogo, wamefanya makosa, tumeyatumia hayo makosa yao, tumeweza kupata point 3.
Kutoka kwenye mchezo huu tunasema ukimaliza mchezo ndio mwanzo wa kujiandaa na mchezo mwingine. Mnajipangaje kwa ajili ya kufika hatua ya nusu fainali?
Sisi tutarudi uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujiandaa, tutamsikiliza mwalimu atakachotueleza ili tufanye vizuri mechi inayofuata.
Nashukuru.
Asante sana.
Anazungumziaje captain wa timu ya Bulyaheke? Tunaomba kwa majina yako alafu tuambie mchezo ulikuwaje.
Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu, tumeanza mchezo salama, tumemaliza salama, ila ndo hivyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu tumeweza kushindwa. Kwa hiyo wenzetu wamepata nafasi, wamefanyia kazi, japokuwa nafasi tumezipata hatukuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mchezo ni matokeo matatu, kushindwa au draw au kushinda. Kwa hiyo sisi tumepokea matokeo ya kushindwa pia.
Na mashindano hayo unayazungumziaje kwa ujumla?
Mashindano haya tunashukuru kwa sababu ni changamoto kwa jimbo la Buchosa, pia ni kuibua vipaji kwetu sisi vijana. Kwa hiyo na wasihi vijana wenzangu wazidi kukaza moyo, tuendelee kuendeleza vipaji vyetu katika boli katika jimbo la Buchosa.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Pia tunaye kocha wa Bulyaheke ambao wamekubali kupigwa goli 1-0 dhidi ya Bangwe katika hatua ya robo fainali ya tatu ya mashindano ya Shigongo Cup hapa katika jimbo la Buchosa. Brother, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Tunaomba kufahamu kwa majina yako.
Hilo naitwa Bahati Enrico.
Bahati Enrico, kocha wa Bulyaheke, mchezo unauzungumziaje na umetolewa katika hatua hii ya robo fainali?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama, wenzangu wameweza kupata ushindi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo huu?
Ugumu ni timu yangu imepata nafasi, lakini tumezichezea, wenzangu wamepata nafasi moja wanaweza kuitumia.
Nini ambacho sasa unawaambia wachezaji wako, mashabiki na timu zile ambazo zinaendelea na hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Shigongo Cup?
Hivyo ni waombe tu wachezaji wangu tuendelee kujipanga kama mashindano yataendelea msimu ujao.
Tunaye kiongozi wa Bulyaheke kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ni wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tusikie wao kwa upande wao wanazungumziaje mashindano hayo licha ya kuwa wametolewa katika hatua ya robo fainali. Kiongozi, habari ya kwako? Tunaomba majina yako na utuambie mchezo huu wa robo fainali unauzungumziaje na mashindano kwa ujumla.
Nashukuru sana mchezo huu wa robo fainali, mimi nazungumzia kwamba ninaridhika nao, na kama jinsi kiongozi wa timu kata ya Bulyaheke nilivyokuwa nimekuja na timu, nilitarajia matokeo kwamba yatakuwa matokeo chanya, lakini mpira unadunda, nimejikuta kwamba matokeo yanakuwa vingine ambayo tulikuwa tunatarajia.
Moja kati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kuhamasisha michezo. Kwa hili kwa upande wako wewe unalizungumziaje kama mwana CCM na kiongozi wa CCM?
Mimi kama mwana CCM na kiongozi wa CCM ninazungumzia kwamba kwa sababu mchezo ni ajira, na maana kuna vijana ambao kidogo wako wazuri, na kwa sababu hii ni combine ambao kidogo inatafuta vipaji moja kwa moja kutoka kwenye timu yangu ya kata ya Bulyaheke, kutakuwa na vijana ambao tayari watakuwa wameshachukuliwa kwa ajili ya kushiriki na timu nyingine ambao tayari itakuwa imeshaundwa na Shigongo Cup.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Global TV, tunaye moja ya msimamizi wa mashindano haya ya Shigongo Cup. Tunaweza kuzungumza katika hatua hii ya robo fainali. Mechi ya tatu leo imechezwa na Bangwe ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Yeye anazungumziaje katika usimamizi wa mashindano haya? Robo fainali mshindi wa tatu na Bangwe amepatikana. Unazungumziaje mashindano hayo na mipango mliokuwa mmeipanga inaendana sawa na kile kinachotokea uwanjani?
Kwa kweli mashindano yanaridhisha sana kiasi cha kwamba yamekuwa na mvuto wa hali yake. Niliwahi kuongea wakati tunatoa matangazo ya ratiba nzima ya robo fainali na kuelekea nusu fainali hatimaye fainali. Yaani tumekutana na mashabiki wengi sana wanaokuja kwenye viwanja kama ulivyoona hapa, lakini unaona kabisa vijana uwezo wanauonyesha kwamba watu wanakuja lakini hawaji bure, wanakuja kwenye burudani na ni burudani kweli kweli.
Nini ambacho unawaambia kwa timu ambazo zinaendelea na hatua ya robo fainali, pia kwa timu ambazo zile ambazo zimeshatinga hatua ya nusu fainali?
Tumebakiza robo fainali moja ya kesho tarehe 22 tutakuwa Nyakaliro, viwanja vya Nyakaliro, tutakuwa na mchezo pale dhidi ya Nyakaliro. Nyakaliro atakayekuwa anamkaribisha Bupandwa. Watu timu hizi zilizoingia na waomba, kwa sababu kama wangekuwa na wasaa wa kuona wenzao jinsi wanavyofanya kwenye mechi zilizotangulia, wangeweza kupata fundisho kubwa kwamba mpira kweli unachezwa na ni mpira wa kisasa kabisa. Na ninachoshukuru, miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana vinakuja ni vile vipaji ambavyo kweli tulivyovidhamiria, watoto ambao ni wadogo kabisa kwa umri, lakini unaona mpira unaochezwa ni kama vile wamekulia kwenye academy, lakini sisi tumejaribu kuscout kutoka katika kata zetu hizi hizi. Hakuna mtoto yote aliyeandaliwa kutoka kwenye grassroots, lakini ndio kama hivyo unaona mpira unaochezwa ni mpira professional kabisa.
Nashukuru sana.
Asante, kazi njema Mungu.
Naam, pia tunaye kiongozi wa chama kwa upande wa vijana kutoka kata ya Bangwe ambao wao wamefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali. Yeye kama kijana, mashindano haya yanahusisha vijana, anayezungumziaje? Brother, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Jema, tunaomba majina yako na utuambie wewe kama kijana na timu yako imefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali, unazungumziaje?
Kwanza kwa majina naitwa Isaac Gelva Zigiloya, ni katibu wa umoja wa vijana kata ya Bangwe. Kwanza cha kwanza najisikia amani sana kufika nusu fainali ya Shigongo Cup. Lakini pia nampongeza sana mbunge wangu Shigongo Cup, Shigongo, kwa kuleta mashindano haya. Kikweli kwenye kata yangu wameyapokea vizuri na wako tayari, vijana wako tayari kwa ajili ya kucheza na wako tayari, wamejipanga, watasema watachukua ndoo.
Nazidi kumpongeza pia kwa kazi anazozifanya za kutuletea maendeleo. Kiukweli maendeleo tunayaona, ameleta maji, ameleta barabara na mambo mengi anayaleta, lakini pia ametukumbuka sisi kama vijana kutuletea ajira. Tunamuomba asiishie hapo, miaka yote afanye hivyo. Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Nakutakia kazi.
Na mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya viongozi ambao nimejaribu kuzungumza nao katika mashindano haya ya Shigongo Cup hatua ya robo finali, na kama unavyoangalia ni burudani zinaendelea kusherekea kile ambacho kimetokea hii leo. Endelea kufuatilia Global TV, endelea kufuatilia mashindano ya Shigongo Cup jimbo la Buchosa. Mimi naitwa Idi Mumba.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.